Sasa nini tumekifanya? Kuna maeneo mengi yameangaliwa, na sasa serikali kupitia maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa tulimpitisha maeneo yote yalivyo, ameridhia vijiji vingi sana kutoka kule GN inakoanza mpaka inakoishia. GN tuihamishe, badala ya hapa tuviruke vijiji tuweke mbele ya vijiji, ili vijiji viwe eneo salama wafanye shughuli zao. Na kwa maana hiyo vijiji vingi sana sasa vinatoka kwenye mgogoro wa GN. Tutaandaa GN nyingine. Na kwa hiyo GN 28 haipo tena, bali itakuwa GN. Mapunga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Isdor Mpango oye! Mapunga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vina migogoro mikubwa ni kama kule Luhanga, kitongoji cha Panale na Daudimilo, haviko tena kwenye hifadhi. Kijiji cha Imalalisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ikanutwa, vitongoji vya Liambagalololo B haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ihewalanje, vitongoji vya Kinyilongo hakiko tena kwenye G28. Vijiji vya Simike na vitongoji vyake vya Wambilo, Mapula A, Mapula B haviko kwenye GN28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Igava, Wimba Malahango, Mapogoro, Mwalimu, Nyungu, Watenga, Nyakazombe, Nyamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN28. Dr. Samia oye! Sasa tuendelee kusikilizana. Hivi ndio vile moja kwa moja vinatoka kwenye GN28, watu watalima, watu wataendelea mambo yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN28.
Hii waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji ili wafanye kazi ya ufugaji, tuone manufaa ya ufugaji. Kwanza nionyeshe faraja yangu kwenu wananchi kwa kupokea maamuzi ya serikali hayo kwa mikono miwili. Nimewaona mlivyofurahia maamuzi yaliyotokana na miongozo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Miongozo hii ni miongozo inayowatakia heri nyie kuendelea vizuri na shughuli zenu. Wale wote mlioamua kilimo mlime, na wale ambao mmeamua mifugo mfuge, lakini lazima sote tuzingatie swala la mazingira tulimo na vyanzo vya maji, maji ambayo leo Watanzania wengine walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia mkipokea hili kwa mikono miwili, kwa sababu kukubali kwenu kwa maamuzi ya serikali sasa mnawahakikishia Watanzania kuwa watapata umeme wa kutosha, kwa sababu Mbarali ndio chanzo kikubwa cha maji yanayokwenda bwawa la Mtera linalozalisha maji. Mbarali ni chanzo kikubwa cha maji kinachotiririsha maji kupitia mto Ruaha, Kilombero na kuingia Rufiji, na hatimaye inapita pale kwenye mtambo wetu unaojengwa wa kuzalisha umeme. Mimi naamini Watanzania watawapongeza kupitia vyombo vya habari kwa namna yoyote ambayo watawapongeza, lakini na mimi pia nawashukuru sana wana Mbarali. Hebu jipigieni makofi. Nilipokuwa nasema GN28 tunaifuta, haimaanishi wananchi sasa muhamie huko ndani huru. Mbaki hapo hapo mlipo. Tunaweka mipaka mipya ili tuipe namba mpaka huo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yupo na mkurugenzi kamishna wa ardhi yupo, tunasubiri kwa hamu hili tuijue hiyo inaitwa namba gani. Hii haiwezi, baada ya marekebisho haya haiwezi kuitwa namba 28. Sasa namba 28 inapita kule ambako mlikuwa mnalalamika. Tukitengeneza mpaka mpya tunaupa namba nyingine. Na kwa hiyo ni wasihi, pamoja na maelezo haya, mtulie. Sasa tunakamilisha uwekaji wa hiyo njia, huo mpaka, huo mstari, na wenyewe utapewa namba, mtaambiwa wakati wote. Lakini mjue zoezi lililoanza la kupitisha MKUZA ndio hilo zoezi ambalo limewaacha nyie kuendelea na shughuli zenu huku, ili kule baada ya ule MKUZA ndio eneo ambalo hatuhitaji tena kukuta watu wakifanya shughuli zao kama hizi ambazo mnafanya huku.